Jambo na karibu kwenye habari za sasa majira saa 1 jioni. Naitwa Oliver Ochieng. Wito umetolewa kwa wakulima katika kaunti ya Bungoma kuzingatia kilimo ajira ili kuimarisha mapato yao. Akizungumza wakati wa maonyesho ya kilimo biashara katika uwanja wa Posta mjini Bungoma hii leo, Ruth Ndegwa ambaye ni afisa wa kituo cha Kenya Climate Innovation amesema kuwa serikali imeweka mikakati ya kuwatafutia wakulima soko la bidhaa zao mradi wazalishe mazao ya kutosha. Aidha, amesema kuwa vijana kote nchini wanastahili kukumbatia kilimo kama njia moja ya kulihakikishia taifa hili usalama wa chakula.
Miaka ya mkulima hapa Kenya, average age of a farmer ni karibu miaka 59, about 60 years. Lakini sisi message yetu imekuwa kuhimiza vijana waanze kufanya kazi ya ukulima, kwa sababu hatutaweza kuwaachia mababu zetu ama mababa zetu, wazazi wetu kufanya ukulima. Kwa hivyo kwa sisi ukulima, tukianza kuleta vijana na akina mama katika hii kazi ya ukulima, ni kumaanisha tutawasaidia kufanya ile kitu inaitwa value addition kwa zile outputs wanapata kutoka kwa mashamba yao, na hizo value addition wataweza sasa kuuzia watu, na baada ya kuuzia watu watapata pesa mifukoni na wataweza kujimudu kimaisha.
Naye Denson Barasa ambaye ni afisa mkuu wa biashara na viwanda katika serikali ya kaunti ya Bungoma amesema kuwa kilimo ajira kinalipa.
Na nina furaha kwamba saa hizi katika Bungoma hii kila kitu ni mali, na watu wamejua kwamba ukizalisha kila mali kuanzia asali, maziwa, mimea yenye tunaguza, mboga, kila kitu ni pesa. Na tukiendelea hivi sisi kama kaunti tukihakikisha tunaongeza ubora.
Baadhi ya wakulima waliohudhuria maonyesho hayo walipata fursa ya kuonyesha bidhaa zao huku wakishukuru kwa maandalizi ya maonyesho hayo ya kilimo biashara.
Na tuko na sweet potato crackers, na hizi zinaweza kudumu kwa muda mrefu, inaweza kukaa hata kwa miezi 6 hata kama hujauza, na ukipata mtu wateja watainunua. Na hii sana sana watoto wa shule, kiosk, alafu hata kwa hospitali, hata kwa mlango tu nyumbani, kwa maduka ya karibu karibu.